Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mamangu. Ni matumaini yangu haujambo msikilizaji wetu wa Simulizi Club popote pale ulipo. Ninakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru wewe ambaye bado uko pamoja nasi kutokea sehemu yoyote, nchi yoyote, mkoa wowote, wilaya yoyote, kata yoyote, tarafa, kijiji, sehemu yoyote ulipo duniani ambaye umeamua kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Lakini kusikiliza kwako sio bure, ufurahii tu, lakini lazima uelimike, uburudike na ufurahie pia. Ninaitwa Sumai Salum, ninakupenda. Karibu sehemu hii ya 6 ya simulizi ya Bibi Aliponifunza Uchawi. Lakini jana sehemu ya 5 tulishia pale ambapo dada Melina bado anaendelea kusimulia yale ambayo amekutana nayo kwenye maisha. Na kabla tujaendelea, tuliona bibi yake Melina kaokoka baada ya kuombewa na mchungaji aliyewatembelea. Baada ya hapo anamuita mkwe wake pamoja na mjukuu wake na kuambia ukweli. Akamwombea hapo hapo Melina. Wakati wa maombi, Melina anadondoka na kupoteza fahamu. Anapozinduka ni Melina mpya asiye na nguvu zile za kichawi. Wanaenda kuchoma mikoba yote ya kichawi pia. Pamoja na haya yote, Melina anaonekana moyoni mwake kutoridhika, anahisi kudhulumiwa. Usiku wachawi wenzake wanakuja kumtembelea, bado anamheshimu kama kiongozi wao, japo muda huu hana nguvu zozote. Je, nini kinaendelea? Leo ndo tunaendelea hapa sehemu ya 6. Mdogo wangu Zuu, siku hiyo nikiwa nimelala, ghafla nikasikia nikiitwa kwa sauti nzito. Ni sauti niliyoijua fika, sauti ya mkuu wangu Lucifer. Nikafungua macho, nilishtuka kwa kile nilichokiona. Chumba kile kilitapakaa mwanga wa ajabu, mwekundu si mwekundu. Niliogopa kwa kweli. Sauti ile iliendelea kuita jina langu kwa mwangwi. Melina! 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 Sasa ikawa ikiumiza mpaka masikio yangu. Ule mwanga ulikuwa ukiwaka na kuzima, yaani ni kama taa ilokuwa ikielekea kuungua. Ghafla kichwa cha mkuu kikatokea katika moja ya pembe ya chumba kile. Usiwaze Melina, wewe ni wetu na sio wao. Kichwa kile kikaongea maneno hayo ambayo kwa muda ule sikuyaelewa kwa kweli. Mimi ni wao kivipi sasa? Basi mkuu akaendelea, najua unataka nguvu zako, sio? Nikatingisha kichwa kukubali, nilikuwa nikiogopa Zuberi. Kichwa kile kikatoa kicheko kikali, kisha akaendelea, nilikukataza kwenda kwa bibi yako, huku nisikiliza. Lazima uwajibike kwa hilo, na kwa hili ni lazima utoe sadaka. Nitatoa mkuu. Pasi na kujielewa, bila idhini yangu nikajikuta nikikubali. Na kafara unayopaswa kuitoa ni damu yako, kwa kuwa wewe ndio mwenye makosa, ni lazima umtoe mwanao. Nimtoe mwanangu? Kwa kweli ule ulikuwa ni mtihani mkubwa. Kwa kipindi kile mimba ilikuwa ina miezi 6. Lucifer muda ule ule akatoweka. Aliniacha kwenye mawazo, ila kwa kuwa kipindi kile nilitawaliwa na akili ya kiubishi, nikaona sawa tu. Nikanuia kukubali. Basi Lucifer akatoweka na kunirudishia nguvu zangu. Alikurudishiaje? Nikajibaraguza kumuuliza dada yule. Melina akacheka. Zuberi nawe mpaka hilo ataka kujua? Swadakta, lazima nijue ili jamii ijue kila kitu dada. Hapana ruka kitu hapa. Nikajibu nikiingiza na utani. Melina akacheka tena kisha akaendelea. Basi bwana Zuberi, nguvu zangu nikawa nimerudishiwa. Sijui alifanyaje, ila ghafla nilishtukia tu kizunguzungu nikalala. Niliposhtuka kama dakika 2 tu nilijiona tofauti. Ulijuaje kama uko tofauti? Zuberi mdogo wangu, Mary akaniita kwa sauti ya upole. Rabaika dadangu, nikaitika kwa bashasha. Akaendelea, ukiwa na nguvu za kichawi unajijua Zuberi. Kwanza unakuwa na uzito fulani hivi automatic. Kuna jinsi ambavyo unavyokuwa. Sijui kama nikuelezeje, ila kiufupi tu unajijua. Basi endelea dada. Muda ule ule nikatoweka na kutokea kilingeni. Wenzangu walifurahi kuniona siku hiyo. Tulisherekea kwa kula nyama za watu ambazo zilihifadhiwa katika benki zetu. Benki zikoje hizo benki? Benki ni madari na mivungu ya watu ambao huwa tunahifadhi misekule. Basi baada ya sherehe ile tukatawanyika. Sasa kwa kipindi kile Zuu, mimba iliniendesha vibaya. Kumbuka kuna shoga yangu mmoja tulipendana sana tena sana, ila ghafla tu nilimchukia. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda ndivyo nilivyozidi kumchukia, na mwisho niliamua kumuua Dorothy. Kila nikikumbuka mpaka sasa huwa naumia. Siku hiyo nakumbuka baada tu ya kumuua nilianza kujuta kwa kile nilichokifanya katika mazishi yake. Nililia uchungu wa kweli, nililia kuliko hata wadogo wake, mpaka watu wakawa wanashangaa. Zuberi, nilijuta kwa kile nilichokifanya, na ilifika kipindi uchungu uliponizidi nilitaka kuropoka, ila wenzangu waliniwahi wakanizimisha. Nilizimia zaidi ya mara tatu siku hiyo. Hata baada ya mazishi nilibaki katika simanzi. Katika sheria za kichawi ilikuwa ni lazima yule atakaye uawa kichawi basi usiku kaburi lake ufukuliwe na kuliwa nyama. Lakini hivyo ni sheria ile. Kwa rafiki yangu Dori nilipanga hili. Sikuwa tayari aliwe nyama. Hapo ukatokea mzozo mkali usiku huo Kilingeni. Mwisho mkuu wa wilaya wa kichawi akaitwa kwa nguvu za kichawi. Alinishangaa sana, akatoa adhabu kwa kukiuka sheria zao. Basi baba yangu kesho yake angeliwa nyama badala ya rafiki yangu, akatoweka. Likiwa pigo jingine, nilijaribu kuomba, ila sheria ya kichawi ikipita imepita. Kweli kesho tukampoteza baba yangu, alifia usingizini. Kumbuka Zuberi, hakuna mtu alojua kama mimi ni mchawi, si bibi wala mdogo wangu. Kwa kuwa katika adhabu ile ilipaswa baba aliwe nyama usiku, piga ua, ilikuwa lazima azikwe siku hiyo hiyo. Huo ulikuwa mtihani mwingine. Ni bibi tu na wadogo zangu waliokuwa karibu yangu, sijui mashangazi wengine pia walikuwa daa, hivyo ilikuwa ni ngumu mazishi kufanyika. Hivyo ilikuwa ni ngumu mazishi kufanyika siku hiyo. Mimi kama mtoto wa marehemu nimeamua baba lazima azikwe leo kutokana na kuharibika mwili wake. Baada ya kueleza hivyo kwenye kikao, ikalazimu wazee kadhaa wakautizame mwili wa baba ndani, wakiwemo na bibi. Waliporudi kweli walikubaliana na mimi. Mchana huo huo tukazimia baba azikwe. Mimi ndiye niliyeuharibu ule mwili ili kusudi tu kimazingara uzikwe na wakubaliane na mimi. Basi bwana, baada ya mazishi bibi akaniita. Unaonekana Melina bado hujaacha ile kitu eh? Kwa nini bibi? Nikamuuliza bibi kwa wasiwasi, kwani kwa muda ule nilimuogopa bibi, alikuwa na imani sana. Jua mimi ndo niliyekufunza uwe mchawi, ila baada ya kuokoka, baada ya kugundua kuwa hiyo sio njia sahihi, naona wewe umeendelea nayo. Nikaangalia chini kwa aibu, bibi akaendelea. Sijui utakuwa umefanya kosa gani huko, ila umefika kuamua kumuua hadi baba yako. Kesho utaniua na mimi na wadogo zako. Badilika mjukuu wangu, Jumapili utake usitake, nitakuja kufanya maombi hapa nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni Jumatano, hivyo kulikuwa na siku tatu. Sikuwa tayari kuombewa. Nikaapa kupambana na bibi, iwe isiwe, lazima nimuue. Kwa kuwa anatishia furaha yangu, sikuona thamani ya bibi kuendelea kuishi. Ila sasa kazi ilibaki jinsi ya kumuua bibi yule mwenye imani sana katika moyo wake ndani ya siku zile tatu. Kiti mti, msikilizaji, do! Hapa ndipo panaponiumiza mpaka leo hii kwa kile nilichokifanya. Mungu anisamehe, na sijui kama amenisamehe. Sina furaha Zuberi, kila nikifikiria kitu nilichokifanya sina furaha kweli. Kitu nilichokifanya tena hapa, sina furaha Zuberi. Moyo wangu unaniuma, unaniuma. Nimefanya mambo mengi mabaya. Dada Melina akaanza kulia. Msikilizaji, ni lipi kubwa jingine Melina amefanya linalomuumiza? Mimi sina jibu. Tuonane sehemu inayofuata kuhitimisha historia yake hii ya maisha aliyopitia. Simulizi inaitwa Bibi Aliponifunza Uchawi. Sehemu ya 6 ilikuwa leo. Kesho tutakuwa sehemu ya 7. Nakupenda sana, Mungu akubariki. Kwa heri.